Bana, leo ni Ijumaa nzuri kabisa kwa sababu tume be blessed na Zuena ya Diamond Platnumz. Aliahidi jana, leo anaachia ngoma na tayari ngoma inafanya vizuri, na nimeona imepostiwa kupitia akaunti ya WCB kwamba ndani ya saa moja viewers 100,000, na unaangalia the way ngoma inavyoenda. Na nilizungumza Diamond sasa hivi ameamua kurudisha mziki wa Bongo Flava, ameondoka kwa masuala ya mapiano, alisema mwenyewe. Na of course leo tumekutana na Baba Levo na ametoka kulala hapa, tumempigia, tumemlazimisha jamani aongee chochote. Kama unavyoona na taulo hapa. Na jana alikuwa Dodoma. Yote tutavizungumza hapa. Nataka kwanza tuanze kuongelea kuhusiana na ngoma ya Zuena na Diamond Platnumz. Baba Levo, nakwaje?
Mi nataka nifupishe maneno, sitaki kuongea maneno mengi sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kumekuwa kuna ujinga kwenye hii industry yetu ya Bongo Flava. Mtu anapofanya kitu kizuri, watu wanatafuta engo ya kuweza kukivuruga vuruga. Niliwaambia watu 2023 Diamond Platnumz hana utani, hataki utani wowote. Yani mimi nikamwambia 2022 ulitoa album ya 4 na nini EP ile ilikuwaje? Akasema ule ulikuwa ni utani. 4 ulikuwa ni utani. 2023 Diamond Platnumz hataki utani. Amewekeza nguvu kubwa kwenye mziki wa 2023, na kinachotokea sasa ni kuna watu wajinga wajinga ambao kazi yao wao ni Diamond anatumia hela zake kufanya kazi zake kuhakikisha kazi zinakuwa nzuri, zinakuwa kubwa. Wao wanaenda kuchomekea baadhi ya vitu ili kuharibu hiyo nguvu ambayo ameiwekeza yeye. Nataka nikwambie bila uoga wowote, mtu yoyote atakayesubutu kujaribu kumdisappoint Diamond Platnumz kivyo vyote kwenye hii game sasa hivi anavyotusaidia nchi ya Tanzania inavyopelekwa kimataifa kupitia mziki wa Bongo Flava, nampeleka mahakamani mimi mwenyewe, na naanza na Mwijaku, nampeleka mahakamani, namsubiria tu alete mdomo wake, alete mbambamba zake na kupeleka mahakamani vizuri tu, kwa sababu fedha ninazo.
Si mwanao yule.
Sitaki kujua wala sitaki wasije kuwa na ujamaa naye kabisa. Ni kazi zinatukutanisha na nini, huwezi kuacha hela kwa sababu ya ujinga wake. Lakini nataka nikuhakikishie ataenda mahakamani kwa sababu Diamond ametoa yatapita. Nakupa tu hesabu ndogo.
Mwezi wa kwanza
Nakupa hesabu ndogo, ametoa yatapita ndani ya siku 9. Sasa hivi ni siku hizi, leo tunavyoongea ni siku ya 9. Yatapita ina viewers milioni 5. Ngoja hapa ngoja nikuonyeshe. Tusiongelee mambo ambayo kama vile watu ambao hatuna akili timamu. Hii hapa ina viewers milioni 5, subiri. Milioni 5 ndani ya siku 9. Na hawa ni real views kwa sababu nitakueleweza. Hawa ni hii hapa. Milioni 5 na ngapi?
Milioni 5.3.
Milioni 5 na laki 3 views ndani ya siku 9. Twende kwa Harmonize. Alitoa wimbo wake unaitwaje? Wote, yote, wote. Wote. Wote.
Kwa nini umemtaja Harmonize kwanza?
Kwa sababu ndio watu ambao kila muda Diamond akitoa wanamsogeza sogeza. Kila Diamond akitoa ngoma wanamsogeza sogeza Harmonize. Hawezi kushindana na Diamond, aache. Kitu pekee ambacho namshauri mimi Harmonize, kwa mara ya kwanza na kushauri, ukinisikiliza nisikilize, usiponisikiliza basi endelea na mambo yako. Kitu pekee ambacho unatakiwa ufaidi, cha kwanza ni kwa sababu wewe umetoka katika zao la Diamond Platnumz. Cha kwanza. Cha pili, mfaidi bosi wako, mfaidi baba yako aliyekukuza, mfaidi mtu aliyekuchimbua akakutoa. Fata njia zake, fanya kazi zako na kila kitu. Usikubali kushindanishwa na Diamond. Watu wanakushindanisha na Diamond, wanakupeleka maji marefu. Sio kama unanielewa wewe mtangazaji.
Unaenda kuzama.
Wanakupeleka maji marefu kwamba Diamond akiweka na wewe weka. Mwisho wa siku unakuja kudhalilika. Umeelewa vizuri?
Sachi wote.
Ngoja nikuoneshe wote. Tunatafuta wote. Unajua mwisho wa siku ni lazima tufanye vitu
Andu hapo.
kwa mfumo. Tafuta yote. Utagundua. Mimi nataka nikufundishe kitu ili ugundue wote. Sawa?
Harmonize.
Harmonize hii hapa. YouTube tunaenda. Maana hataki YouTube. Sasa utataka nini? Ina ngapi?
Ina wiki 4 mwezi mmoja milioni 3.
Wiki 4 ina milioni ngapi?
Milioni 3.
Siku 9 ana milioni ngapi?
Milioni 5.3.
Sasa jamani, unamshindanisha mtu ambaye ina maana, kwa hiyo tukihesabu kila siku 9 wa milioni 5, ina maana katika mwezi atakuwa na viewers milioni ngapi? Milioni ngapi? Milioni 15 kwenda 20. Sio kama unanielewa mtangazaji. Sasa watu wanamsukumiza sukumiza, Harmonize ameweza kitoa nanilika kazi kake, wanamsukumiza kwenye maji marefu ya Diamond. Mimi namsanua.
Epuka hiyo, itakuingiza kwenye shida, kwa sababu utakujikuta unatumia nguvu kubwa badala ya kukua kwa katika system. Unajua kuna hata makuku, kuna makuku ambayo huwa yanakuwa bila system. Yaani likuku tu wiki moja na nusu linataka lichinjwe. Lakini kuna kuku wanakuwa kwenye system. Au ndo kuku ambao ukimfanya hivi anakimbia. Hilo likuku ambalo limekuwa ndani ya siku 4 tayari linataga na mayai, tafsiri yake ni kwamba linakuwa halina nguvu, hata moto unaweza ukawa unawaka likakaa hapo likaungua. Kwa hiyo yeye asikue hivyo, yeye akue kama alivyotengenezwa na bosi wake, akue kwa hatua.
Lakini niulize kitu hapo Baba Levo.
Mwingine unauliza nini?
Before kuendelea mwingine.
Yeah.
Naona kama Harmonize yeye wameshajitengeneza na Rayvanny, naona wanabishana na nini. Hiyo
Yeye Harmonize na Rayvanny ndio level zao, na Rayvanny ni mjanja. Rayvanny ashagundua kabisa kwamba akitaka kuweka mguu chini na Diamond Platnumz atapelekwa maji marefu, na yeye bado sasa hivi ndio yuko anajikusanya kuweka mahela yake vizuri na kila kitu, atazama. Kwa hiyo yeye Ray amechokiamua, ameamua kula na bosi wake, kula upande wa bosi wake, na mashabiki wa Diamond bado wanampenda Rayvanny, mashabiki wa Rayvanny waliokuwepo wa WCB bado wanampenda Rayvanny. That is, na yeye anachotaka ni views, hataki kelele kushindana na Diamond, anataka wale mashabiki wa Diamond waende wakaview ngoma zake, wakaangalia ngoma zake, aingize hela. Rayvanny anawaza hela, akili nyingi. Achana na vita, utaenda maji marefu. Huu mwaka nawaambia 2023 Diamond ametoa Yatapita, sasa hivi kuna Zuena. Umeiona Zuena? Ni Bongo Flava typical.
nimeiona.
Mnafikiri kama Diamond ndo ataimba Bongo Flava muda wote? Ametengeneza nyimbo 73 na 75 na zote ameshoot. 75 na zote ameshoot. Jana nilikuwa niko na Diamond ananiaga anaenda, anasema anaenda kushoot Ruvu. Nikasema ndugu yangu umefanya video, umefanya ngoma na mamba. Ruvu, mto Ruvu. Sasa mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Mtu yoyote anataka kushindana na Diamond huu mwaka 2023 aache.
Mwingine nani umesema?
Marioo, usirogwe Marioo, usiingizwe kwenye hiyo vita mdogo wangu Marioo. Wewe ni mtu ambaye unapendwa na kila mtu. Kila mtu anakupenda. Msupport kaka yako, fanya kazi na kaka yako. Kama kuna sehemu mmekosea, wafanyeni kuombana radhi, mambo yaende. Watu wasikusukumize kwenye hayo maji, ni marefu. Ni mtu ambaye tayari ashatuzidi kwenye kila engo. Na njia pekee ya wewe kuweza kupata fedha sio kushindana na Diamond. Shirikiana naye, tengeneza hela. Marioo, wewe unataka ushindane na Diamond au unataka hela? Kama unataka fedha, shirikiana naye, fanyaneni kazi, utapata numbers, utapata connection, utaondoka. Lakini mtu asije akakwambia Marioo, wewe ni kiboko ya Diamond Platnumz, huyu anataka kupeleka maji marefu. Bado haujawa na fedha ya kuweza kuingia kwenye maji marefu. Ndio kwanza umepanga gorofa juzi.
Amepanga?
Gorofa pale. Si ndio amepanga juzi juzi hapa, ameonyesha nyumba yake hiyo mpya alopanga. Sasa utaenda kupambana na mtu ambaye mpaka sasa hivi ana nyumba karibia 134, 35. Ana nyumba 135. Utaenda kupambana naye, utawezea wapi? Umeelewa vizuri? Acha. Mimi hiyo ni ushauri na utaki, kama unaona ni sawa endelea. Kwa sababu kila mtu si akili yake inafanya kazi. Management yako inakuwa inakurubaruba tu, hey, hizi ni mapambano. Ele uwezi mapambano. Diamond this time atakumaliza. Kwa sababu kwa mawe anayoweka hautapigwa ngumi, hautapigwa kofi, utapigwa na mangoma makali, mangoma pu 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 pu, mangoma mengi chali. Wapo mtu mwingine ambaye walikuwa wanataka kumuingiza mkenge, lakini nadhani amestuka. Unajua kuna watu wengine ni wajanja. Wakiona mtu anataka kuniingiza mguu kwenye maji marefu, ana siwezi. Jux. Jux ameshastuka, hataki hayo mambo ya kushindana na Diamond. Hataki.
Ameshirikiana naye.
Umesema mtu pekee ambaye muda wote ameshazoeaga mangumi ya Diamond pu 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 ni Alikiba. Alikiba yeye ashazoea kwa sababu King unajua yeye huwa hajali, yeye ni mtu ana enjoy zake. Au sio bwana? Sasa kwa sababu ni mtu ana enjoy kiuhalisia kabisa, au sio bwana? Ni mtu ambaye hataki ushindani. Hataki ushindani. Na Diamond amuoni kama King anataka ushindani naye. Anamuona ni kama ni mtu mkubwa mwenzake, wanafanya biashara. Umeona bana? That is, na nakuhakikishia 100%, nakuhakikishia 2023 wasifikiri Diamond ameishia kwenye Zuena. Linatoka goma lingine. Angalia Zuena jinsi historia. Mnataka Diamond akitaka ana kila aina ya wimbo unaotaka wewe. Wewe kama ni mwehu utaletewa wimbo wako wa wehu wehu. Wewe kama ni mtu maarufu utaletewa nyimbo yako ya watu wanaojigamba ama superstar. Wewe kama ni mtu unaleta utoto utaletewa nyimbo ya utoto chitaki chitaki utaletewa. Wewe unataka ujumbe utaletewa Yatapita.
Yatapita kaza moyo. Na. Kila mtu hata majitu ambayo hayana hela hataki kuwapa hela wapenzi wao yameutumia huo wimbo kama kigezo. Ukaona Diamond anazungumza, umetoa Zuena ujumbe wa mke wa kaka yake, kaka yake amefariki, mali zikaona, ikaonekana ile mambo ya shemeji kunyang'anya mali haiwezekani, tumwachie shemeji mali za kaka yetu aendelee, aweze kuendeleza maisha na mtoto. Umeelewa vizuri, na familia yake. Kumbe yule dada ndo kabadilika akawa shetani wa rajuni. Kwa sababu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nadhani unanielewa vizuri. Ujumbe uko mle kwenye Zuena ni kama mtu anaamua kurudi kwenye nyimbo zake za zamani. Ukimwangalia Diamond kumbe ni mpya, yule Diamond ni mpya, uandishi ni mpya, kila kitu ni kipya. Mtaumia. Msishindane na Diamond, niache nikaoge.
Ngoja namalizia kitu kimoja. Juzi pia kwenye issue ya Marioo, kama unaweza kuzungumzia, tafuta namna ya kuongelea.
Sawa.
Alikiba alifanya live show na watu wakaizungumzia sana ile live show Alikiba kwamba ndo msanii namba 1 anayejua live show.
Yes.
Wewe unatoa comment?
Moja kati ya makosa ambayo waliyafanya EFM, niliona hata walipost wao wenyewe EFM, ni kusema eti kupost kwamba ukizungumzia man of the match, man of the match kwenye uzinduzi wa Marioo ni Alikiba. Hiyo ni disappointed.
Kwa nini?
Kwa sababu mwenye show ni Marioo. Na nyie mmefanya biashara na Marioo. Marioo kakubali kuwapa kazi yake muisimamie nyie kama redio. Sawa? Kwa hiyo nyie main wenu ni Marioo. Sasa bwana, Alikiba amefanya performance. Mimi nilikuwa naangalia kwenye TV, kafanya performance best kabisa. Lakini haikupaswa wao kumvisha kila kitu cha kwenye ile show, kwa sababu show ilikuwa ni ya Marioo. Kusema kwamba wewe katika ile show ukisema man of the match alikuwa ni, kaangalia hiyo, uliona hiyo post?
Nimeona yes.
Sasa huwezi kusema mtu alikuwa man of the match wakati man of the match alikuwa ni mwenye show anazindua albamu yake. Ile ni kummaliza.
Lakini jamaa aliua kwenye show.
Ile ni kummaliza. Utaongea nini sasa? Wewe ndio unafanya uzinduzi, mtu kaja, au sio bana? Kweli kafanya show nzuri, kakufunika labda na kila kitu. Sinatakiwa wao kama mliofanya nao biashara wafanye kitu kinaitwa funika kombe mwanadamu apite. Huwezi kupost eti man of the show, si nini, man of the match. Ukisema ni man of the match, tafsiri yake ni kwamba yeye ndo kameza hiyo show yote. Kwa hiyo Marioo uzinduzi wa nyimbo zake 140 na ngapi, sijui zilikuwa ngapi?
Ilikuwa nyimbo kama 10 na ngapi?
Zote inaonekana kama yani ni utoto. Sasa hiyo mimi haijakaa vizuri.
Imekaa vizuri. Okay. Tumalizia na hili ili ukaoge Baba Levo. Jana tarehe 2 Diamond amesaini msanii mwingine. Na tetesi umezisikia?
Mimi najua, namjua mpaka msanii. Hajaniambia niseme, siwezi kusema. Lakini namjua sio mmoja.
Lakini ameongeza
Diamond ameongeza wasanii wanne.
wanne.
Wakati nyie mnaona Diamond hasaidii watu, mnataka kumtocha ili akasirike, aone watu wasanii wote wadogo ni wabaya. Diamond anafikiria zaidi kwenye namna kusaidia wasanii wadogo waweze kuwa wakubwa, waweze kuwa matajiri. Na wamesaini mkataba ule ule aliosaini Harmonize, aliosaini Rayvanny, aliosaini nani, huo huo wamesaini.
Haujabadilishwa chochote.
Haujabadilisha chochote, wameupenda, wameubusu huo mkataba.
Ina tafasiri gani hiyo?
Inatafsiri kwamba hawa wakishapata utajiri ndio wanageukaga, lakini kiuhalisia ule mkataba ni mzuri.
Sasa atafanyaje ili mwingine asimgeuke wale ambao sasa?
Cha msingi na cha muhimu, ukigeuka utalipa hela. Yeye anatengeza fedha. Ukigeuka utalipa fedha, utaenda. Wala hiyo haina shida yoyote. Anafurahia sana kwenye hili, kwenye utengenezaji wa fedha. That enough.
Sawa, nenda kaoge kwanza tutakutana.
Naomba nawaambieni 2023 mwacheni Diamond afanye kazi yake, na naiomba serikali, waziri wa sanaa, waziri wangu wa mzee Mchengerwa, mtengenezeni Diamond sanamu. Usi balance, acha kubalance, usibalance kwamba nikimtengenezea hao wengine watajisikia vibaya. Hapana, amefanya kazi kubwa, ameibadilisha mziki wetu, sio Bongo Flava, mziki wa Tanzania kuwa hela.
Alafu kabla hujamaliza.
Mziki wa Tanzania kuwa hela. Hamlioni hilo? Kaubadilisha. Sasa hivi wasanii mnaenda sehemu unalipwa milioni 20, milioni 30, milioni 40. Hamlioni, hamuoni ana hadhi. Tumeenda, mimi nimeenda nchi zote. Watu ambao wamefanya mabadiliko kwenye nchi, wamechangia sehemu, wametengenezewa sehemu yao, sanamu lao lipo. Ndio maana hata ukienda Barcelona unakuta huko, ukienda Argentina unakuta Messi yupo, Maradona, si ukienda wa Ronaldo, ukienda nani, wanafanya vile ili vizazi vije vikumbuke kama kulikuwa na kijana anaitwa Diamond Platnumz.
Maradona.
Mzee Mchengerwa, waziri wangu, emu lifanye hili liwe kwa wepesi, lifanyie wepesi, Diamond apate kutengenezewa sanamu.
Lingine apunguze watu gani ulikuwa unataka apunguze? Wewe ulisema apunguze, Mwijaku akasema utaanza kupunguzwa wewe. Ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati na Mwijaku?
Yeye anatakiwa aondoke. Mwijaku amekuwa analipwa fedha, lakini anaongea vitu vya hovyo.
Kafanya nini?
Yeye anaamini kwamba analipwa ili amtukane Diamond.
Na kati Diamond anamlipa ili aweze kulipa kodi, maisha yake yaendelee. Ni mtu ana njaa. Ni mtu maisha yake ni magumu magumu tu. Ni mtu ni wa ovyo ovyo, maisha yake ni magumu magumu, hana chochote na kila kitu. Diamond anamlipa alipe kodi na kila kitu, aweze kutunza mke na watoto. Yeye anaona analipwa ili amtukane. Sasa ataondoka, tutaona je, bila matusi yake Diamond hatotoa mazuena kama haya?
Sasa je, swala la mke wake
Na mkataba wake unaisha mwezi wa 6, haongezewi. Nimemwambia haongezewi. Ndio mwisho wake umekwisha. Na akimtukana Diamond kwa sasa hivi, mimi sisubiri Diamond afanye, nampeleka mahakamani mimi mwenyewe. Namzidi kila kitu Mwijaku. Namzidi fedha, namzidi maisha, namzidi uwekezaji, namzidi kila kitu.
Lakini Diamond waga anasemaje? Mbona Mwijaku waga anakutana na Diamond?
Nani?
Licha ya yeye kumwasha, lakini
Yeye anaamini kwamba labda akili itabadilika. Anaona huyu ni maskini, akili inaweza kubadilika kuliko kumwacha hivi. Sababu ukimwacha Mwijaku unawatesa watoto, unamtesa familia yake.
anasema mke wake ana hela waga anamtumia.
Zitoke wapi? Wewe umeona naye anafanya kazi wapi? Brother, hii sikia, hii nchi, nataka nikwambie hii nchi mishahara bado ni midogo.
Ana CPA, kasema ana CPA.
Mkuu wa wilaya unayemjua wewe, unajua mshahara wake 3,500,000. Sasa hiyo mke wa Mwijaku atalipa ngapi? Kama mkuu wa wilaya alipo 3 5.
Eh bwana, tulikuwa na Bile Voba, tumezungumza vitu vingi sana na kuhusiana na ngoma Diamond na vitu vingi ambavyo wamezungumza kuhusiana na wasanii ambao wanataka kujishindanisha na Diamond Platnumz. Amewaonya na akawaambia wasifanye hivyo. Lakini katika watu ambao walitaka wapunguzwe na Diamond, amesema mtu pekee ambaye alitaka kupunguzwa ni Mwijaku kwa sababu analipwa hela alafu anamtukana bosi wake ambao ni Diamond Platnumz. Kuna vingi vya kujifunza pia kwa Diamond, lakini kuna vingi vya kujifunza katika maisha ya Mwijaku na Baba Levo, vingi sana vya kujifunza. Kuna vingine vibaya, lakini kuna vingine vizuri. Mimi naamini kama kijana, tafuta namna ya kuvichukua hivi vitu vipeleke positively. Yaani vifanye ni fursa yako ya kujifunza. Sio vizuri kumponda mtu, bali chukua wewe ambao bado maisha ni yako chini sana, jifunze kupitia wao. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Brai. Endelea kuwa nasi na leo ni Recap na Mando ya moto sana. Recap na Mando usisahau kufuatilia. Recap na Mando ni kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, yote ni kutoka Bongo5 na mimi ndio ambao naiendesha Recap na Mando. Ciao.